Kwa sababu wewe ni muolewaji kama nilivyo mimi. Na siku zote hapa utangia umekuja nafanya kazi peke yangu. Wewe umekaa tu lakini uoni. Leo unasema kwamba nirudie tena kufanya usafi chooni. Tena kwa taarifa yako, humu ndani tutaanza wote kufanya zamu. Kama leo nimedeki, kesho utadeki wewe. Sasa sio unifanye mimi kijakazi wako. Tena afadhali umekuja udeki na wewe.
Naona unataka kunipanda kichwani. Mimi ndo mke wa kwanza kwenye hii nyumba, kwenye hii familia. Wewe wakuja tu. Tena wewe ni house girl tu. Umenisikia? Usinipande kichwani. Kama mnadanganya danganyana wewe na hawala yako huko. Mkae chini mtulie.
Nimekuheshimu, naona unashindwa kuivumilia heshima yangu. Sasa utadeki wewe mwenyewe.
Unaenda wapi? Rudi ufanye usafi chooni.
Wewe tena mwanzo na mwisho. Yaani wewe mshono wako nitakuja ni ufumue fumue. Usinizoee. Mimi sio kama unavyoniona. Nitakuja kufanya kitu kibaya mpaka dunia ishangae.
Hivi ni mwanaume gani atakayekuwa mpumbavu au ni mzazi gani atakayeridhika mtoto wake aje aoe kwenye familia yenu, au wewe Nyamizi mtu aje akuoe mtoto wake aseme kweli mwanangu kaoe? Familia sio kwa na maadili, mzazi hana maadili mema, hana maadili bora. Familia ya walevi, ya matusi, watu wachafu, walevi wasiojitambua. Nani atakubali mtoto wake aingie kwenye familia kama hiyo?
Mwambie huyo mjukuu wako asinifuatifuatie binti yangu. Maskini mkubwa we. Hii binti yangu hajaishi hapa. Hapa aka kajumba kanauliza nikuue sasa hivi au nikuue baadaye. Unataka umlishishe uchawi, si ndio? Sina kuuliza we kikongwe.
We mlevi mkubwa, usiniharibie siku. Mlevi usiyejitambua wewe. Wewe unaweza kuja kuniletea labsha hapa nyumbani kwangu? Unajifanya mtoto wangu nimemzaa anisaidie. Ungekuwa unataka mwanao akusaidie, si ungempeleka shule?
Kalunde, wewe ni mwanamke ambaye mimi nakupenda. Ningekwambia ukweli usingekanyaga kwenye huu mji. Na mimi makazi yananizidia. Yaani mimi niende shambani, nitoke hapo nifungulie mbuzi, nitoke hapo nifungulie mang'ombe. Takuwa mtoto wa nani mimi? Kwa hiyo nilikuwa nakuomba wewe vumilia tu kidogo. Mimi nikienda ndani mimi taongea naye vizuri kabisa, atakaa vizuri huyo. Sawa Kalunde, mimi nakupendaga wewe. Na hapa mimi nitapanga ratiba nzuri, wewe utakuwa uchungi. Wewe utakuwa tu unakaa hapa nyumbani, unapika tu chakula, yeye ndo atahenyeka huko. Yes, ndo bi mkubwa sawa. Vumilia tu mama Kalunde, mimi nakupenda wewe, yani kutoka moyoni kabisa. Wewe subiri hapa mimi nikaongee naye. Makazi yote hapa nyumbani atafanya yeye, sawa Kalunde? Nakuomba mama. Yaani nakuomba kabisa, ngoja nikazungumze naye. Tujali kabisa. Halo.
We Kalunde. Kalunde. Hivi ni usafi gani uliofanya mchoni? Choo kifanya usafi wala hatakieleweki. Wewe ni mwanamke wa design gani usiofanya usafi choo kikang'aa? Eh? Au ndio kwenu ulivyokuwa ukifunzwa kufanya usafi hivi?
Dada, mbona ndo nimetoka sasa hivi kudeki hapo chooni ndo nakuja kudeki huku bafuni jamani?
Umefanya usafi kwa sabuni?
Kwani nani aliyesema sabuni ndio usafi jamani? Mimi siku zote nasafisha hivyo hivyo na sijai kusikia mtu anaumwa wala nini.
Nisikilize. Hiki choo hakijafanywa usafi. Kama umefundishwa na wazazi wako ovyo ovyo kufanya usafi kisieleweke hivi, haitowezekana. Hapa cha kufanya, ingia ufanye usafi, mimi niingie chooni.
Kwa kweli mimi sifanyi usafi tena. Yaani usafi ndo nishafanya. Kama unaweza na wewe njoo ufanye, kwa sababu wewe ni muolewaji kama nilivyo mimi. Na siku zote hapa utangia umekuja nafanya kazi peke yangu. Wewe umekaa tu lakini uoni. Leo unasema kwamba nirudie tena kufanya usafi chooni. Tena kwa taarifa yako, humu ndani tutaanza wote kufanya zamu. Kama leo nimedeki, kesho utadeki wewe. Sasa sio unifanye mimi kijakazi wako. Tena afadhali umekuja udeki na wewe leo.
Naona unataka kunipanda kichwani. Mimi ndo mke wa kwanza kwenye hii nyumba, kwenye hii familia. Wewe wakuja tu. Tena wewe ni house girl tu. Umenisikia? Usinipande kichwani. Kama mnadanganya danganyana wewe na hawala yako huko. Mkae chini mtulie.
Nimekuheshimu, naona unashindwa kuivumilia heshima yangu. Sasa utadeki wewe mwenyewe.
Unaenda wapi? Rudi ufanye usafi chooni.
Wewe tena mwanzo na mwisho. Yaani wewe mshono wako nitakuja ni ufumue fumue. Usinizoee. Mimi sio kama unavyoniona. Nitakuja kufanya kitu kibaya mpaka dunia ishangae.
Hivi huyu binti anajiamini nini? Hivi hajielewi kwamba mimi ni nani kwenye hii nyumba? Au ndo amedanganya danganyana na huyo hawalake kwamba mimi haja nitawale kwenye hii nyumba? Tutaona. Kwenye hii ngoma tutaona nani ataicheza.
Mwaro, we ni mtu mwenye thamani sana katika maisha yangu. Najivunia kupata mwanaume kama wewe. Yaani nashukuru sana kwa kupokea mahusiano yetu. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi nakupenda na sitamani kukupoteza kabisa. Maana kila nikikaa akili yangu nakuwa na kufikiria tu wewe na kuwaza tu wewe. Nakupenda sana.
Yeah, nakupenda pia. Lakini pia mimi nikushukuru wewe kwa kunipokea mimi. Kwa sababu huko nilikotoka nimeumizwa sana na mahusiano. Lakini wewe umekuwa faraja ya moyo wangu. Wewe umekuwa miongoni mwa watu ambao wapo karibu sana na mimi. Kikubwa ni kumuomba tu Mungu malengo yetu, ndoto zetu ziweze kukamilika. Kwani wewe ni mwanamke mwenye thamani kubwa sana kwangu. Hamna kinachoshindikana chini ya jua.
Kweli?
Yeah.
Nafurahi sana.
We si Nyamizi wewe. Hapo umefanya nini? Sina kuuliza. Au mfanya nini au wenza si ndio? Wewe unaona mimi kama sina akili, si ndio? Wafanya nini nauliza?
Shikamoo mama.
Mimi naweza kuzaa mtoto mzee kama wewe mimi? Kamsalimie bibi yako huko pumbavu. Nasema nishakujua wewe, nishakujua. Wewe si umetoka chuo, umesomea kuja kuharibu mabinti wa watu. Sasa mimi nitakushikisha adabu. Kama bibi yako kakutuma eti uje umchukue binti yangu, mwende mkamtoe kafara we maskini wa kajupa, kamuue binti yangu, mimi nitawashikisheni adabu. Hii vita ya Mhabeshi na Mwarabu huwezi kuweza. Mtaa mzima wanajua mimi ni mtu wa aina gani, wanajua mimi siogopagi. Mimi wewe bado mdogo sana kwangu. Watu wote Watu wote wanajua mimi nikisema mimi napigana, alafu mimi na akili timamu. Wewe usinione kama eti mimi nalewa, eti sina akili. Mimi na akili nyingi sana kwa taarifa yako. Sasa namfuata na huyo mwenzako, mtanitambua. Nakwambia hii vita muamuzi wake ni Mungu. Hakuna mtu anaweza vita yangu. Vita yangu ni kubwa. Hii vita achana na watu wote wapita hivi. Wakisikia tumewapita hivi, wewe nani? Wewe sungusungu tu na umzike. Hakuna kuweza kuamua, ni Mungu peke yake. Alafu mimi sijawahi kumwogopa mtu. Mimi ndo usiajute. Yeye nakuonea huruma, pumbavu wewe. Mimi ndo natawala, mimi naunguruma kama simba na hakuna mtu anayeniweza. Nasema utanitambua. Hii ni vita kubwa sana, siwezi nikakubali. Tangu hawezi kuharibiwa hivi hivi. Wewe Nyamizi, Nyami, wewe Nyamizi, unaweza kupata, huwezi kunikimbia hata siku moja.
Yaani ndo nini sasa? Unashinda kulala humo ndani mwako, unakuja kujilaza hapa nje. Ndio yeje? Hadi nataka kujivunja mguu kwa sababu yako wewe. Unagalagala hapa nje ili weje? Mwisho siku nje niumie mguu bure. Humo ndani kuna kunguni? Ndani mwako kuna kunguni ya kuuliza. Unakuja kulala hapa nje. Unagalagala utafikiri chatu kameza ya mbuzi. Una mimba wewe? Pumbavu mkubwa wewe.
Dada, yaani umenimwagia maji, baadaye uniombe msamaha, bado tena unaendelea kuniambia maneno ya kijinga kijinga. Hivyo nishakukoseaga nini wewe?
Mimi nikuombe msamaha wewe? Mimi ndo mke mkubwa niliyotangulia kuingia kwenye hii nyumba. Hilo halitowezekana hata siku moja kukuomba msamaha wewe. Na ujipange. Dada, katafute mwanaume mwingine. Na picha ndo kwanza inaanza.
Sasa ngoja nikwambie. Yaani wewe huna mamlaka ya kunitoa kwenye hii nyumba. Labda aliyenileta ndo atakayenitoa. Lakini haya mambo yako ya kitoto iko siku yataisha tu. Na kwa taarifa yako, sitoki humu ndani. Fanya ufanyalo. Wewe mwenyewe ni wa kuletwa tu kama nilivyoletwa mimi. Alafu ukae humu ndani unanisumbua sumbua.
Hicho utakuja kunionyesha mimi ni nani. Lione.
We wizard wewe. Uko wapi wewe? We mwanga mkubwa leo ha. Waisha na leo nitakutafuta. Kumbe umejificha huku. Nimekuona. Kwa taarifa yako, mimi nimemzaa mtoto wangu ili baadaye aje anisaidie, na sijamzaa kwa sababu ya huyu mjukuu wako. Umenisikia we bibi wewe? Usitake tugombane mimi na wewe. Mimi waga sipendi ugomvi na wazee, kwa sababu wazee wengi wachawi. Ndio maana nasema hivi, mwambie huyo mjukuu wako asinifuatie fuatie binti yangu. Maskini mkubwa we. Hii binti yangu aje aishi hapa hapa. Aka kajumba kanauliza nikuue sasa hivi au nikuue baadaye. Unataka umlishishe uchawi, si ndio? Sina kuuliza we kikongwe.
We mlevi mkubwa, usiniharibie siku. Mlevi usiyejitambua wewe. Wewe unaweza kuja kuniletea labsha hapa nyumbani kwangu? Unajifanya mtoto wangu nimemzaa anisaidie. Ungekuwa unataka mwanao akusaidie, si ungempeleka shule? Uone wanawake wenzao wenye akili tumepeleka watoto shule. Mjukuu wangu nimempeleka mpaka chuo. Unakunywa pombe za bila akili, za bila adabu, unakuja nivunjia adabu hapa nyumbani kwangu pasipo maana. Unaniletea maneno ya kifataani hapa mimi?
Huna adabu wewe. Nyinyi ndio mnaisababisha pombe ionekane haina maana. Sisi tumekunywa pombe za heshima na adabu, hatutukani mtu, hatuyumbi ovyo, tunakoga, tunapendeza, tunakwenda kunywa pombe. Pombe ingekuwa haina maana isingelipiwa kodi, hata serikali inachukua kodi ya vinywaji vya pombe. Sasa leo wewe unakunywa pombe za ovyo ovyo, hukogi, unanuka mapombe, mtoto mdogo nywele zimekupalama kama manyoya ya kondoo.
Una akili hata hii? Yaani wewe na huyo mjukuu wako Ng'walu wote ni wehu tu. Nasema usinifate fate mimi. Pombe nakunywa kwa raha zangu. Pombe ina raha bana. Usioge, sio unataka kuniogesha. Unataka kuniogesha na kuuliza. Binti yangu, mtoto wangu, nimeamua sitaki balaa kwa mwanangu. Unijui we mzee wewe, utakacho kufanyia.
Toka hapa mpumbavu mkubwa wewe. Usinirudishe ujanani nikakufumua mangumi sasa hivi. Nyinyi ndio mnaisababisha pombe ionekane haina maana. Kwa watu kama nyinyi mnaikunywa pombe mnachanganya na bangi.
Msimbabaishe bwana. Pombe nakunywa kwa sare zangu. Kunywa pombe nakunywa. Ulitaka nini mimi? Nakunywa pombe, nimemzaa mtoto mzuri, ni jukuu lako. Nasema hivi, mtoto wangu alisishwi uchawi. Mchawi mkubwa we.
Kalunde, uliponiita pale mimi nikasema sasa saa hizi nimepata muda wa kuja nije nizungumze na wewe, na kazi za hapa sasa hivi masika hii zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo inatakiwa tuhangaike mwaka huu tuhakikishe tumepiga hatua katika maisha yetu. Hebu niambie mama, ulikuwa unasemaje?
Shija, licha ya uongo ambao umekuwa ukiniambia, leo nimekukuta na mwanamke mwingine. Nilivumilia, nikaona bora tu tuendelee na maisha, lakini uliniahidi utaongea na mwanamke wako. Pia hujafanya hivyo, imekuwa tena ahadi hewa.
Kalunde, kwani Holo anakufanyia manini mke wangu? Mona, nilikwambia kama kuna tatizo linajitokeza unawahi kuniambia mimi. Uso unasema kwamba anakufanyia matatizo ambayo mimi nakuwa siyajui. Kalunde, hebu niambie sasa mama, kakufanyia manini tena?
Shija, dada ana roho mbaya sana. Unapokuwa huku mimi nateseka sana, naishi maisha magumu kwenye hii nyumba.
Kalunde, usije ukafanya hivyo. Mimi yule mimi namudu tena mimi hili jambo ili kuonesha kwamba sitaki kuchelewa. Halo? Halo?
Nini?
Kwa hiyo ndio nakuita afu unaniambia nini? Hebu njoo huku kwanza.
Yaani unaniachisha kazi zangu bwana huko ndani.
Huyu mwanamke huyu. Kwa hiyo sasa Holo, nikuulize swali. Kwa nini wewe ni mtu ambaye umekuwa unamnyanyasa sana huyu mwanamke? Na nilikwambia nilivyokuoa wewe, nilivyokuwa nakupenda ndivyo ninavyompenda huyu mwanamke.
Hivi mume wangu, kwa nini unapenda kusikiliza maneno ya upande mmoja? Kwani usisikilize maneno ya upande zote mbili? Eh? Wewe ni mwanaume unasikiliza upande mmoja kweli? Niite na mimi unisikilize. Huo sio haki hiyo.
Kwa hiyo wewe unamaanisha kwamba huyu anaweza akakaa kuniambia mimi vitu ambavyo sio vyenyewe? Unajua wewe toka zamani mimi hata familia ikwage ananiambia wewe nikuache. Nikaaga sisikiagi tu nikasema ya watu sio mazuri Holo. Kwa hiyo wewe umekuwa unamnyanyasa sana huyu. Yaani badala muishi mpendane na huyu mwenzako, wewe unajikuta sana, yani wewe ndio unamnyanyasa huyu kama yeye. Huyu ndio mdogo inatakiwa akusumbue wewe. Ila wewe ulivyo mkubwa ndio unamsumbua huyu Holo.
Mume wangu, tambua mimi ninaumwa. Olemana unene na lesa tagete. Eh?
Natamani milema kuona lesata ete shisoga ngoshi wane. Moja gonke wako ngeno yo hoya na kise.
Sasa nikuulize Holo, ina maana kama wewe unafanyiwa unakaa kimya, kwa hiyo yeye anafanyiwa anasema, hapo nani ana makosa?
Mke wako mdogo huyu ndo ana kiburi.
Sasa mimi nishakwambia hivi, mimi nilichokipanga ndio hicho, muishi humu na usije ukamkosea tena huyu mwanamke. Yaani ukija kumkosea huyu, nitachokifanya wewe, mimi nakwambia dunia mimi itanishangaa. Alafu Holo, kila siku uko yomba mhayogomo. Lushikulu mana litana kutoleka tena kutumbukiza mchoo wikale mnumo. Uleke no kufuma. E dunia ine ileke kukubona no lushikulu mo. Ule mpumbafu sana wewe.
Ngoshi wane leyomba kine?
Yaani umona leyombela nicho nayombaga. Yaani nakwambia ipo siku mimi dunia itakuja nishangae kisa kumnyanyasa huyu mwanamke.
Kwa hiyo nini mimi sina thamani kwako kweli mume wangu?
Ololeta bupumbafu neta lolo nene. Huu ujinga unaoufanya unataka mimi nikufanyie nini sasa kizuri? Na wakati wewe ndio inatakiwa umuelimishe huyu, muishi vizuri, mpendane. Kalunde huyu hapa paka ananiita mwenzako saizi analia asubuhi kama hii.
Ngoshi wane, olena tembiede kwa halele langu. Olena tembiede kwa halele ongene ho yale mbiede kwangu.
Omole bizela ule mpumbafu. Kwa kakine he, yani wewe ni mgonjwa alafu unakuwa mjanja, yani kwamba mjanja mjanja unawampeleka mpeleka huyu mtoto wa watu. Sasa huyo ni mgonjwa, mgonjwa anakuaga mpole. Sasa nashangaa huyu ambaye ndio mzima ndio ni mpole kuliko wewe mgonjwa. Ina maana hujionee huruma mpaka kwenye ugonjwa wako. Huyu ni wa kukusaidia wewe, sio wewe ukae kumwekea vijembe huyu. Na mimi niko nakwambia hivi Holo, ukiendelea na hii tabia, mimi tafuata wale wa watu kwamba mfukuze yule mwanamke akaishi peke yake. Tena nakwele Holo, upumbavu ule, yaani tola mpumbavu wewe. Twende Kalunde. Wewe endelea hivyo hivyo. Mimi nakwambia huyu ni mwanamke ambaye taishi naye mimi hapa ninavyotaka. Na hapa saizi tukitoka hapa wewe twende Kalunde. Yani ila Holo, Holo nakwele kulegeke Holo. Kojaga. Twende Kalunde, Kalunde vumilia, mimi huyu mwanamke na mudu kabisa. Yani vumilia, vumilia kabisa. Nakuwele wewe Holo, mwana lagwe telo nene Holo. Ukutosha gete nakuwela gankemebe. Yani lushiku nalago dimo wewe ukonibona. Yani Holo umole ndati junene umona le dakila ukobana do Holo. Twende Kalunde wangu. Yeah. Ila Holo, Holo. Kojaga.
Mwalo. Babu.
Bibi.
Njoo bwana. Utoke na kigoda.
Ai. Kwa nimelala.
Uko umelala, pole kukusumbua.
Usiwe na wasiwasi.
Najua mjukuu wangu umenisikitisha sana. Wewe msomi mzima ni wa kwenda kuanzisha mahusiano kwa kina Nyamizi, familia isiyokuwa na maadili, familia haina heshima. Unasababisha mama yake na Nyamizi anakuja nichambua mimi hapa, kanitukana matusi ya laana. Tena alikuwa anakufuata wewe kuja kukukomesha wewe na mimi. Hataki kwa mtoto wake. Kaja na bombonya la pombe hilo, nakwambia. Yuko anatema mate, huko anakunywa pombe, kanitukana vibaya sana na nimeumia sana. Ndio maana unaona toka juzi mimi nimebadilika sana. Unaniuliza bibi vipi, nakwambia hamna kitu. Kitendo hichi kimeniuma sana, kinaniumiza sana. Mjukuu wangu umeachwa mdogo sana, hata kutembea ulikuwa bado. Nimekuhangaikia sana, nimejitoa kwa hali na mali. Leo hii unakuja kuniletea machungu badala ya kuniletea faraja. Ulikuwa chuoni kule umekutana na wanawake wangapi? Yaani kote huko hukuona, ila unakuja kwenye mji wa walevi wasio na adabu na kuja zalilishwa mimi bibi yako. Watu wamejaa na tukano hapa matu. Nimekasirika sana na sijapenda hata kidogo.
Mimi naomba unisamehe.
Najua jinsi gani ulivyoumia, najua jinsi gani ulivyonigharamikia, najua jinsi gani ulivyojitoa kwa sababu yangu mimi. Sikuja huku ili kusudi nije nitoe furaha yako, bali nimekuja huku ili kusudi nikuongezee furaha yako pia. Mimi naomba unisamehe tu. Pia nakuahidi bibi yangu, swala kama hili haliwezi kujirudia tena. Niwie radhi mzazi wangu.
Mimi nimekusamehe kwa sababu wewe ni wangu, na mtoto akinyea mkono huwezi kuukata bali utaufuta, lakini naomba isije ikajirudia.
Nyoka huyo.
Mjukuu wangu na wewe nataka nivunje mguu. Umeanza mambo yako hayo.
Mimi bwana rudi kulala bwana.
Wewe kalale. Ulitaka unipe zoezi la ghafla.
Hivi Mwalo, hivi kweli wewe ulikuwa unanipenda au ulikuwa unaniigizia tu? Yaani miaka 3 hatujaonana, leo unakuja unamaliza miezi 2. Unajua ninapoishi, unajua pa kunipata, lakini umekuja napata habari kutoka kwa watu wengine. Hivi kweli ni mtu au umenisahau kwa sababu sijasoma?
Kalunde. Labda Kalunde utakuwa unajifanya hujui vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, au unajifanya mimi sijui vitu ambavyo ulikuwa unavifanya wewe. Najua kila kitu. Najua kwamba wewe umeolewa. Sasa ni bora ukaenda kukaa na mumeo mkatengeneza familia bora, kwa sababu familia bora ni familia ambayo inaundwa na baba na mama na watoto, ndio watoto wanapata malezi bora kuliko kuhangaika na mimi. Nimeambiwa kila kitu ulichokuwa nakifanya. Tangu hapo tu moyo wangu ukafifia kabisa. Mimi na wewe.
Lakini Mwalo, wewe mwenyewe unayafahamu maisha nilionayo. Kwetu niko peke yangu tu. Mwalo, unafahamu maisha ambayo nilikuwa nayapitia kwa shangazi pale, mateso niliyokuwa nayapitia. Mwalo, ulikuwa ni kila kitu kwa maisha yangu, ulikuwa kama taa kwenye maisha yangu. Ulivyoondoka Mwalo wangu, kila kitu kimebadilika. Haikuwa dhamira yangu. Mimi sikupenda kukuacha Mwalo wangu. Miaka 3 ilikuwa ni mingi sana.
Wewe usitaki kuniona mimi mjinga, sawa sawa eh? Afu hayo machozi peleka huko huko. Umekaa unaniletea mimi unafiki, uzandiki hapa. Wewe ungekuwa unanipenda mimi ungeolewa wewe. Afu labda nikwambie kitu kimoja tu Kalunde. Mimi nataka mwanamke mwenye vision, mwanamke mwenye malengo, mwanamke aliyosoma kama elimu yangu ilivyo. Sasa wewe nakupeleka wapi? Wewe tuheshimiane, iwe mwanzo na mwisho kunitafuta mimi. Usije ukasababisha tuonekane wasomi wote wajinga wajinga wapumbavu, tunachukua wanawake za watu. Last warning. Sitaki mazoea na wewe. Wewe mpuuzi nini? Umekaa unanilia mimi kinafiki hapa? Toa unafiki wako hapa.
Shikamoo bibi.
Marhaba. Unajua imekuwa vizuri tumeonana na wewe, nilikuwa nakutafuta wewe Nyamizi nikupate. Hivi wewe unatafuta nini kwa mjukuu wangu?
Sasa mimi nilikuwa nataka nikuonye, sitaki umzoee Mwalo hata siku moja. Kwanza wewe Nyamizi, hivi wewe una fani ya kuolewa na mjukuu wangu Mwalo? Mama yako anakuja kutoa matusi pale nyumbani yasiokuwa na tija, anakuja nitukana mimi, anatuzalilisha matusi chungu nzima kwa ajili ya mahusiano yako wewe na Mwalo. Kwanza Mwalo msomi, hawezi kuwa na mwanamke kama wewe. Ameona wanawake wangapi wenye tija. Leo hii wewe Nyamizi anakuja kutukana mama yako pale, anakuja na pombe, anatukana, anatema pale mimate ovyo. Kweli anakuja nitukana mimi? Hivi ni mwanaume gani atakaye kuwa mpumbavu au ni mzazi gani atakayeridhika mtoto wake aje aoe kwenye familia yenu, au wewe Nyamizi mtu aje akuoe mtoto wake aseme kweli mwanangu kaoe? Familia sio kuwa na maadili, mzazi hana maadili mema, hana maadili bora, eh? Familia ya walevi, ya matusi, watu wachafu, walevi wasiojitambua. Nani atakubali mtoto wake aingie kwenye familia kama hiyo? Yaani kwanza tena, yani usijisumbue kabisa kukaa kumfikiria mjukuu wangu. Nakupa onyo hilo. Mimi nina rangi tatu hapa, usinirudishe kule ujanani nilikotokea.
Lakini bibi, ndo mama yangu jinsi alivyo. Yaani akishia kunyoga tu pombe zake, anakuwa anatukana kila mtu. Na sio tu wewe, na mimi hiyo tabia mimi siipendi. Sio kusema inanifurahisha. Sina jinsi, na ndo mama yangu, nitafanyaje sasa? Mimi naomba unisamee mimi.
Sasa hapo ndo ukae na kujitambua. Ni familia mbovu, sio na maadili. Hakuna familia ya maadili itakubali iingie kwenye familia ya namna hiyo isiyokuwa na adabu wala na nidhamu yoyote. Sasa mimi msimamo wangu uko pale pale. Nilikuwa natamani sana nikuone. Sasa msinirudishe ujanani, nina rangi tatu. Nitakacho kubadilikia hutokijua. Sasa naomba achana na mjukuu wangu. Yaani fani ya kuwa na wewe unayetoka katika maadili machafu ya mama asiyekuwa na maadili ya kwamba huyu ni mzazi, anatembea uchi kachafuka, anatukana ovyo, anatema mimate pale kwangu chungu nzima. Kisa na maana, kisa wewe kwanza huna fani ya kuwa na mjukuu wangu. Sasa nimekupa onyo, kama utaendelea basi utanitambua mimi nani.
Kwa hiyo ndo maana mimi napendaga nikikwambia kitu huo unanisikiliza. Sio kila siku wewe ni kwa mashoga mashoga mashoga. Wa kazi gani? Hivi ukikaa hapa nyumbani ukatulia kama mwenzako, kuna tatizo kweli?
Kama nilivyokuambia, naenda mara moja kwa rafiki yangu. Sichelewi, narudi hapa.
Ndugu yangu ya Holo, mimi nimekwambia hakuna kuondoka hapa nyumbani. Kama unaona kwamba hauna kazi za kufanya, ni bora uende kule majarubani ukamalizie yale majaruba mawili yaliyobaki. Ukienda ukilima saizi mpaka baadaye hivi jua likazama, utakuwa ulishamaliza.
Mume wangu, sichelewi, naenda mara moja kule. Rafiki yangu anaumwa.
Kwa hiyo sasa wewe ukienda huko, huyu mwenzako ikatokea ameumwa, nani sasa amwangalie?
Yaani mimi nikae nimsubirie au nimtibie mimi huyo hawalako humo ndani? Mimi nimekuwa nesi.
Yeah. Hivi kwa nini wewe Holo unapenda kumuita mke wangu hawala? Hivi kwa nini unanifanyia hivyo wewe? Unanivuruga kabisa. Tena sitaki, na nimekwambia hapa hakuna kuondoka. Wewe unaenda kumtibu huyo, wewe ndo nesi. Wamchukuane wenyewe waende wakatibiane huko, sio wewe ufunge hapa miguu yako usipeleke huko. Nimekwambia ndani kwa mjinga mkubwa wewe. Na nikienda huko kwanza nimesahau na viatu vyangu. Nikienda huko nikikuta umeondoka hapa mimi yani hatutaelewana. Mjinga kabisa wewe. Unanifanya mimi mtoto wa watu mpaka nakuwa natembea naongea kama mwehu. Yaani Holo nalako sangole ndo akaeni. Mmoja dala kuno koko jaga.
Yaani Kalunde, yani we ni mwanamke mzuri sana. Waka kila nikikaka hivi na kufikiria kukununulia bonge ya lijogoo kubwa ulile peke yako kabisa. Tena sasa siku yenyewe tanunua hilo lijogoo ambalo sio lizurulaji, yani lenyewe ni kukaa tu ndani hivi, yani lenyewe linakuwa yani kwa utulivu wako na lile lijogoo itakuwa vizuri sana.
Hebu kwanza. Yaani wewe umeshazoea kunidanganya. Umenidanganya hujaoa, hatimaye leo mwanamke wako kaja. Lakini bado unaendelea kunidanganya. Tena umenikumbusha. Hivi Shija, tangia dada amekuja wiki nzima sasa hivi upo tu chumbani kwake. Yaani umenisahau kabisa.
Yaani nikwambie kitu Kalunde, mimi nilikuwa tu nakaa naye kiukaribu kwa niaba hali yake alipokuja anaumwa irudi katika maisha yake ya kawaida na hali iwe nzuri. Lakini baada ya hapo nilikuwa na ratiba kabisa ya kupanga ratiba ya kuanza kulala huku nalala siku ngapi na huku nalala siku ngapi. Na wewe nadhani kwa upande wako lazima siku ziwe nyingi.
Wewe fanya tu upange hiyo ratiba. Maana hii wiki nzima napigwa vikumbo sarakasi za kila rangi kwa sababu tu uko ndani kwake. Hebu bwana fanya uweke hiyo ratiba. Jua lile tendo mimi ni haki yangu na ndicho kilichofanya unioe. Sasa unakaa wiki nzima mimi sikuoni.
Na hiyo yote ni kwa sababu anajua wewe unamzidi kete. Kwa anatamani yani yeye sasa abaki yeye peke yake. Ila mimi ndo nakwambia Kalunde, na hayo maneno yako hayo. Yaani Kalunde mpaka dakika hivi tunaongea nishakumisi yani. Yaani nikiweka ratiba za kwako zitakuwa nyingi kuliko yeye yani. Na akizungumza kitu utakuwa namfokea kabisa. Hii yani Kalunde bwana.
He, shoga yangu. Kwa hiyo wewe umelizia kabisa yule mwanamke kuwepo pale kwako.
Rafiki yangu, yani nashindwa nifanyeje. Kibaya zaidi mwanaume yule, mapenzi yamehamia kwa mwanamke asubuhi na jioni, yani hata kidogo mwanaume hanioni wala hanifikirii.
Kwa kweli wanaume hawa sio watu wa kuamini kabisa. Yaani mume wako hakumbuki hata mmetoka wapi, hakumbuki mmepitia shida ngapi mpaka mmefikia hapo, ndo anakuletea mwanamke mwingine kweli?
Rafiki yangu, nashindwa nifanyeje. Huyo mume wangu yani kibaya zaidi amejiganga kila kona, kila sehemu, na anawaganga kila pande kuu nne za dunia. Siwezi kushika dawa ikamkamata, anashika dawa vibaya mno. Hebu nisaidie rafiki yangu, maana siwezi, nimeshashika huku na kule nashindwa.
Sasa wewe aliyekwambia sasa hivi kuna mapenzi ya dawa ni nani? Sasa hivi hamna mapenzi ya dawa, sasa hivi ni akili tu.
Akili?
Ndiyo. Sasa hivi tunatumia akili tu kwenye mapenzi na mapenzi yako yote yatarudi. Yaani yale mapenzi yale uliyokuwa unayapata mwanzoni, mume wako yote atarudisha kwako, na si yule mwanamke. Kwanza yule mwanamke mwenyewe mimi hata sikapendi. Kaa najishaua kama mwanamke kenyewe, yani ukikaangalia. Hebu tuachane na hayo ndugu yangu. Mimi nitakusaidia kitu kimoja ili mapenzi yako yarudi nyumbani, yarudi kwenye mlango wako. Ni kutumia akili hiyo moja tu, na ukiitumia hiyo ukaifanikisha, basi utakuja kunishukuru.
Naomba unisaidie, niko kwako rafiki yangu, naomba unisaidie, nifanyeje?
Njoo nikwambie.
Itawezekana kweli?
Ndiyo, itawezekana. Kwa nini siwezekani?
Rafiki yangu, ikiwezekana mimi nitafurahi sana, na sijui tu nitakupa nini.
Nakutakia kila la heri kwenye kila hatua ya ndoa yako.
Aya rafiki yangu, mimi ngoja niondoke, sijua Shija asiponikuta waga najisikiaga vibaya.
Wewe naye. Kwa hiyo ndio ushachoka kukaa kwetu?
Ndio nataka umwahi huyo mume wako, mume wako mwenyewe hata hakujali.
Sasa nitafanyaje? Nampenda kufa ila anashindwa tu.
Basi subiri nikusindikize. Basi mimi unaona una haraka haraka sana nisikufikishe mbali. Mimi niishie hapa. Kuna kazi nimeachiwa achiwa hapo kidogo. Nimalizie malizie. Nitakuja kwako baadaye.
Haya. Wewe baki salama, tutaonana baadaye.
Haya.
Toroka.
Ndio mume wangu leo hapo nyumbani, hujaenda popote. Karibu.
Nilikuwa najisikia nimechoka leo, nikaona ndo maana nimelala mpaka saa hizi kabisa. Yaani tosha.
Karibu.
Na huyu Holo yuko wapi huyu?
Yupo ndani kwake amelala.
Yaani kungekuwa na uwezekano wa kula chakula yani bila kumwambia, hata tusingemwambia. Holo! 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 Eh. Njoo tule bwana. Kwa leo umeona kabisa upike dagaa na umezirosti hizi yani.
Wewe unaniambiaga unapendaga dagaa sana.
Yaani kwa kweli hata kule kwetu tena leo naona umeweka, hujaweka yale manani maziwa ya leti. Yani ndio hivyo sasa yani. Yani unakuta hata kule wakiniagiza nyumbani wakati niko mdogo nilikuwa najidokoa kidogo. Ila
Unaonaje leo?
Yani hapo yani waka kila ukipikaga mimi waka unanichanganya sana. Alafu jana wakati tumelala nikasikia kelele, nikajiuliza hapa au ndo mtu anataka afungulie ng'ombe zangu. Nikatoka taratibu kwenda kukuta ni mambwa yale ya John kule, nikasema
Na ulivyomuoga kama nakuona.
Mimi nilitaka nikuamshe.
Oh!
Kama nikaona tu ngoja nijikaze tu mwenyewe.
Umwamshe nani? Mimi? Sio mimi.
Na mimi kwani ningekwambia kwamba tunaenda kuangalia ng'ombe? Yaani ningekwambia tu twende nje mara moja.
Wewe mwenyewe unajua hata panya tu namuogopa.
Utu tudogo tudogo utu. Ukikaonyesha tu kiatu changu kanakimbia kenye kanajua kaka baba mwenye nyumba.
Kwa hiyo mdudu akiona hichi kiatu anakijua ni cha kwako.
Kwanza tu panya tulitoko humo ndani, yaani tunajua vitu vyangu. Kwani wewe hujawahi kuona kabisa labda nikipita mimi na kenye kakipita kanapita mbio sana kuliko ukiwemo wewe?
Sijaona cha uongo mume wangu wewe.
Mimi ndo nakwambia.
Wewe unaangalia tu kuhusu hivyo.
Umezidi uongo. Yaani wewe
Hiyo.
Sio kwa uongo huo.
Sasa hivi ndo nini tena tumeanza kuwekeana kwenye vyakula hivi? Halafu Kalunde, wewe si ndo umepika hiki chakula hiki? Eti holo, hiki ni nini hiki?
Mume wangu, hii ni dawa na tena ni ilizi, na alikuwa amekutegea wewe mwenyewe.
Hamna, mimi sijaweka, sio mimi. Sio mimi kweli.
Yaani hii ni hilizi kabisa, hii sio kwamba ni utani, hii ni hilizi kabisa. Na kinachonichanganya mimi kwa jinsi ninavyokupenda kweli, unaenda kutengeneza dawa kweli kuhusu mimi.
Mume wangu, toka siku ya kwanza nilipomuona nilijua kabisa huyu ni mchawi. Mimi nipo tayari mume wangu wewe wanawake hata zaidi ya watatu, wawili, mimi ninaweza kuwavumilia, lakini sio huyu.
Dada.
Yaani huyu ni mchawi kabisa. Ndio maana baba yako na mama yako walishaka kufa, itakuwa umewaloga wewe. Yaani katika vitu umefanya ni vya kipumbavu kabisa, ni hivi vya kuanza kutengenezeana madawa.
Hii ni ilizi eti, si ni ilizi.
Sio ulize ni ilizi, wewe ndio umeweka humu.
Hii ni ilizi. Acha kutudanganya, hii ni ilizi. Tena ulikuwa umemlenga wewe mume wako.
Kalunde, ina maana unga waga unakaa ndani mwako, na nilienda kusaga mimi kule. Bora angekuwa amesaga mwingine ingeonekana labda ni mwingine, lakini huyu ni wewe kabisa. Umeamua utengeneze dawa sasa mama, si ndio? Na kama umeona hiki chakula sisi tukila tutafautu, hemu kula wewe sasa.
Asante mume wangu. Tena na uchawi wako ukome.
Sio mimi jamani, sio mimi Shija.
Sio wewe wapi? Na wakati hilizi tumeikuta humo kwenye ugali wewe. Unatufanya sisi watoto wadogo sana hapa. Na nilikuwa sijuagi kama wewe ni mwanamke mchawi hivyo.